Mgogoro umeibuka katika mgodi wa mawe na kokoto ulioko kijiji cha Fela wilayani Misungwi mkoani Mwanza baada ya wananchi kuzuia kampuni ya Rhino kuchimba na kuendelea na kazi kushinikiza utiaji saini wa mkataba na serikali ya kijiji. Akizungumza na waandishi wa habari kijijini hapo, mwenyekiti wa kijiji cha Fela Marko Buzumale amesema uamuzi wa kuzuia shughuli za kampuni hiyo ulifikiwa wakati wa mkutano mkuu wa kijiji uliofanyika Mei 6 mwaka huu baada ya uongozi wa kampuni kugoma kusaini mkataba huo. Marko amesema kitendo cha mwekezaji kugoma kusaini mkataba huo kwa kisingizio cha leseni aliyoipata kutoka Wizara ya Madini kiliwakera wananchi na kuamua kuzuia shughuli za kuchimba mawe na kusaga kokoto hadi ufumbuzi utakapopatikana.
Ni lazima wafuate utaratibu wa kuona halmashauri ya kijiji, wabishe hodi kuomba kama waruhusiwe kuweka mradi, lakini baadaye kisha kubisha hodi kwenye halmashauri ya kijiji, ni lazima sasa mkutano mkuu wa kijiji uitwe ili wananchi waje waridhie kwamba sisi tunakubali hawa wawekeze hicho wanachokiomba au la. Mkutano mkuu uliridhia sema wawekeze na tukawa tumeelewana. Sasa tumekwenda, imefika mahala sasa tukaona ni kama wanataka kufanya utapeli, kwa sababu wameanza kufanya shughuli zao bila kuwa na mkataba sasa tuliousaini, ili sisi tukiharibu juu yetu kwa upande wa mkataba wapate kutushtaki kisheria, na wao wakiharibu hayo tuliyokubaliana tupate kuwashtaki kisheria. Sasa kwa hapo ni kama wamekuwa na chenga, yani hawataki kukubali kutia saini. Sasa wananchi imefika mahala wakasema, sawa, watu hawana nia njema, nini kinachowafanya wasitie saini kwenye mkataba ambao umeandaliwa kisheria na mwanasheria wa halmashauri na wakausoma wakauridhia? Kwa hiyo wananchi wakasema hapana, sasa hawa sio watu wema, pengine hata wataendelea kutusumbua.
Akizungumzia madai ya uongozi wa kijiji, mkuu wa usalama wa mgodi wa Rhino Nasa Mwakambonja amesema kampuni hiyo haiwezi kusaini mkataba na uongozi wa kijiji kwa sababu tayari wanayo leseni kutoka wizarani na walishalipa fidia ya wananchi waliokuwa wanamiliki eneo hilo.
Kulikuwepo na makubaliano kwamba kijiji, serikali ya Fela watakuwa wanapata milioni 25 kwa kila mwaka kwa shughuli hizo, na kampuni ya Rhino tayari imeshatoa hayo malipo kwa serikali ya kijiji kupitia akaunti ambayo wao tayari walishatupa. Lakini ilipofika mwezi wa 10 mwaka jana, kidogo operation hapa zilisimama kama mnavyoona, na migogoro ndio ilipoanza kwamba wanakijiji cha Fela kupitia mwenyekiti wao wanashinikiza kwamba makubaliano haya ambayo yalifanyika kwa mdomo yafanyike kwa maandishi, na akawa wamekuja na draft ya mikataba yao ambayo kwa kweli sisi hatukukubaliana nayo, na juhudi zimefanyika kujaribu kuongea na kunegotiate na mwenyekiti kwa maana serikali ya kijiji cha Fela, lakini hazikuzaa matunda. Na mara ya mwisho katika majadiliano mwenyekiti alitamka bayana kwamba kama kampuni haitasaini huo mkataba ambao wao wameupropose, basi wataingia kwenye eneo la kampuni na kuanza kusomba mawe. Na tulimrekodi hata kwenye clip kwamba atatuma watu wake wataendelea kusomba hayo mawe mpaka hapo kampuni itakapo concede na kusaini huo mkataba. Sasa kweli ametekeleza hayo azima yake. Mnamo tarehe 4 mwezi huu eneo hili lilivamiwa na wanakijiji wapatao 60 na kuanza kukusanya haya mawe na kuyasomba kwa maroli na maroli. Hata vifusi vyote hivi mnaviona hapa viko tayari kwa kuondoka, na kila kifusi wanauza kwa shilingi 20,000 kwa trip. Kwa hiyo malori yanakuja hapa yanasomba yanaondoka. Sisi tuliona hii hali tukaona kwamba kwa sababu za kiusalama, tukisema na sisi kwa kutumia askari wetu tuanze kuwazuia, hii confrontation inaweza kuleta madhara makubwa. Sisi tuliendelea kutafuta haki yetu kwa njia ya suluhu na Kaendelea kufuatilia, lakini baada ya siku tatu nne, baada ya kushinikiza sana polisi, polisi wakafika kwenye eneo la tukio. Walikuja hapa, nafikiri walikuja jana, na pata taarifa wamekuja na leo, lakini walipofika hapa walikagua eneo la tukio, ila hawakuchukua hatua yoyote kwa madai kwamba tayari kuna amri ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hali ndio iliyopo, na mpaka sasa hivi wameshasomba trip kama 200 za haya mawe na yanaendelea kusombwa kila siku, ambapo tunaona ni hasara kubwa sana kwa kampuni kubwa. Tunaomba vyombo husika katika ngazi husika za serikali zitusaidie katika kutatua huu mgogoro, kwa sababu tunavyouona tukiachia ukiendelea, watu wanachukua sheria mkononi, na sisi tukaamua kuchukua sheria mkononi, mwisho wake hautakuwa mzuri.
Wakati Mwakambonja anasema tayari suala hilo limewasilishwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya Misungwi kwa ajili ya ufumbuzi. Juhudi za kumfikia mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda zilishindikana baada ya kutopatikana ofisini kwake, huku simu yake kiganjani ikiita bila kujibiwa.